MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia namna ya kuimarisha retina, kwa sababu katika zile sababu zinazopelekea watu wengi kushindwa kuona hususan nchi zilizoendelea na nchi zingine nyingi sana, imeonekana kwamba ni kwa sababu ya kuzorota kwa retina ambazo ni seli ama ni kiini muhimu sana katika swala zima la kuona katika macho. Sasa seli hizi za retina huwa zinazorota kadri ya muda unavyozidi kwenda, na hii ni kwa sababu ya eza umri na lishe pia. Sasa ipo mada ambayo ama topic ambayo itakuelekeza jinsi ya kuimarisha retina zako ili ziweze kuzalisha seli za rod na kodi ili uweze kunaona katika hali nzuri zaidi. Na ukitumia hii maana yake utakuwa na uwezo wa kuona mbali zaidi, kwa kiasi kwamba hata watu wengine utajikuta tu unashangaa mwenyewe kwamba mbona nina uwezo mkubwa sana wa kuona, lakini iwe ni sehemu yako ya maisha. Kumbuka sio dawa, ila ni namna fulani unavyoweza kubadilisha maisha na ikawa kama sehemu yako ya chakula. Sasa juisi yenyewe kama inavyoonekana hapa, maana yake kuzorota kwa retina kama ni sababu kubwa kabisa ya watu wengi kushindwa kuona. Kwamba juisi au unaotakiwa utengeneze wewe ni juisi inayoitwa macho ya tai. Imeitwa macho ya tai kwa sababu ya uwezo wake wa kuimarisha kuona. Kama ilivyo kwa tai, tai ana uwezo wa kuona kidudu kidogo sana kwa hadi kilomita 1. Sasa utakapokuwa unatumia hii, maana yake inaimarisha. Jinsi inapoimarisha ndivyo ikapewa jina la kuitwa macho ya tai. Sasa hii juisi, jinsi ya kuiandaa hii juisi ili iweze kukusaidia wewe kuimarisha, na hata utakapokuwa mzee bado utakuwa na ule uwezo wa kuwa unaona tu zaidi. Inabidi uwe na material ya aina nne kama inavyoonekana hapa. Cha kwanza inabidi uwe na embe. Embe tu. Embe tu. Nitakwambia kwa nini embe linatumika, lakini lazima uwe na spinach. Mboga za majani hizo spinach. Lakini lazima uwe na uji uji wa ufuta. Najua wengi tunajua ufuta, lakini inabidi material mengine uwe na juisi ya chungwa. Sawa? Kwamba ukichukua spinach na embe na juisi ya machungwa, sawa, humu tunapata molecules ambayo inasheheni kitu kinachoitwa carotenoids. Carotenoids ni muhimu sana katika seli za retina. Hivi tumetumika hizi carotenoids, lakini katika ufuta huku tunapata madini ya zinc kwa wingi zaidi ambayo ni muhimu katika formation ya rod na cone ili wewe uweze kuona. Sasa ukishakuwa na material haya, ukishaandaa hii juice, maana yake juice ya tai inakusaidia kuimarisha kuona. Lakini pia inaimarisha au inaimarisha retina cell, formation ya cone and rod inaimarisha vizuri, lakini pia ni antioxidant ambayo inakupatia wewe vitamini A, C na E ambayo ni muhimu kabisa katika nini, katika kuona. Lakini pia inatumika kama lishe ili kuimarisha swala kama hizo. Sasa ukishakuwa na haya material yote kama inavyoonekana hapa, sasa jinsi ya kuiandaa sasa hii juisi, kwamba unashauriwa sasa uwe kwanza na mashine. Kuna video ambayo nimeshaelekeza jinsi namna gani unavyoweza kutengeneza juisi ama smoothie nyumbani kwako kwa urahisi kabisa. Inabidi uwe na mashine za aina tatu. Ipo video ambayo nimeandaa katika hii channel. Ukiandika MB mashine aina ngapi tatu utaiona. Sasa inabidi uwe na mashine kama hiyo, lakini ya kwanza unaambiwa kwamba weka ile spinach. Sawa? Ya kwanza unaweka spinach, lakini uji uji wa ufuta na juisi ya machungwa katika mashine yako ya kufanyaje? Mashine ya kusagia matunda. Kwa hiyo unachukua spinach na embe na juisi ya machungwa unaweka katika mashine yako ya kukamulia, ama ya kusagia matunda. Sawa? Sasa ukishaweka katika mashine yako ya kukamulia matunda, maana yake sasa utachanganya hadi kichanganyike kabisa ile juisi ambayo umeweka mle. Sasa kingine ni kwamba hatua ya pili, unaongeza embe ambayo tayari limeshamenywa likaondolewa yale maganda afu then likakatakatwa, ukaliongeza mle katika vitu ambavyo umeweka hii spinach na embe na umeweka spinach, uji uji na machungwa haya. Kisha hii embe linakuwa la mwisho kuongeza pale lililochongwa afu likakatwakatwa vizuri, ukaliongeza katika mashine yako ya kuchanganyia, unachanganya. Ukishachanganya tayari hadi upate kimiminika ambacho kinatumika kama juice ama smoothie. Sasa ukishatengeneza hivyo, Utakuwa umeshamaliza kutengeneza juisi yako ambayo itakuimarisha ile jinsi ya seli kufanya kazi, seli za retina kufanya kazi, lakini pia uwezo mkubwa wa kuform rod and cones ili wewe uweze kuona vizuri. Sasa hauhitaji kuongeza sukari, lakini ukitaka zaidi ulaza, ongeza asali. Kwa sababu ukiongeza sukari pia unaenda kwenye athari za mtu anayependelea vinywaji vitamu. Unaweza ukaweka sukari kidogo, lakini usizidishe. Sema kwamba sukari huwa ina ile hali ya kuleta ulevi fulani. Kwa hiyo unakuwa unapendelea kuongeza zaidi, unajikuta unaongeza zaidi, unaongeza. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza tena madhara mengine. Hii ndio jinsi ya kuitengeneza juisi ya macho ya tai. Ili wewe kuweza kuimarisha retina ili ziweze kuform codes and rods kwa ajili ya wewe kuimarisha uono wako, uwe na uwezo wa kuona mbali zaidi katika kiwango kikubwa zaidi. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia hii video, na kuna video nyingi sana, subscribe, lakini pia comments na utoe mapendekezo yako. Pengine kuna maswali, comment hapo chini uniulize ili tuweze kujadili na kujifunza sote kwa pamoja. MB Tiba Ministry, maisha na afya.